Kwa hapa tuna zaidi ya miezi 10 hamna kazi inayoendelea. Kwa nini?
Mheshimiwa, tulikuwa tunasubiri mapato ya ndani mpaka juzi ambako mkurugenzi aliallocate milioni 10 zimekuja
Milioni 10 kwa ajili ya kazi ipi?
kwa ajili ya kumalizia ya, milango ipo, madirisha ipo kwa ajili ya kumalizia
DMO, nahisi mko serious na huu mradi, kwa sababu kama mmeanza mwaka 2021, leo tunaenda 2024, wananchi wa kata Isakalilo hawana kituo cha afya, alafu mnaongelea milioni 10 ambayo haijaingia tangu Januari au Februari 2023, ndo mafundi last time wameonekana hapa. Kwa lugha nyingine, huu mradi mmetelekeza, mmeu abandon huu mradi, hauendelei, hamna kinachofanyika. Na kwa nini sasa mmetelekeza huu mradi? Huu mradi unahitajika na wananchi wa kata Isakalilo, unahitajika, lakini hicho jifunza, hamjawahi kubudget kwa ajili ya huu mradi.
Ndio, ndio.
Yaani kama halmashauri ya manispaa hamjawahi kutenga fedha kwa ajili ya huu mradi. Na nyinyi kama mlipanga kuhakikisha kwamba mnajenga kituo cha afya cha kata Isakalilo, na ofisi ya Rais TAMISEMI ikawapa milioni 100, Mheshimiwa mbunge akaleta 32 na wananchi milioni 2. Ninyi ambao ni the managers, ndo wenyewe watendaji wenyewe wenye mamlaka kufanya maamuzi, kwa nini hamkuona umuhimu wa kutenga fedha tangu 2021? Maana unaongea mwaka wa fedha labda 20 21, 21 22, 22 23, 23 24. Haya, je, sio matumizi mabaya ya fedha ya serikali? Hapa si mmedampu fedha ya Dr. Samia Suluhu Hassan hapa. Rais ameleta fedha kuwasaidia wananchi wa kata Isakalilo waondokane na umbali wa kupata matibabu kwenda mbali kule mjini, na umbali huu unasababisha vifo.
Lakini kwa kuongezea, Naibu Waziri, nilikuwa sijaongea.
Ndio Mheshimiwa Diwani. Karibu, karibu.
Wananchi wa Kalenga watakuja kutibiwa hapa, lakini wananchi wa kwa Lukuvi watakuja kutibiwa hapa.
Ndio.
Hapa tulipo Kalenga watakuja hapa, lakini na Kiwele watakuja hapa.
Jirani na okay.
Kutoka hapa tulipo bose mpaka kufika Frelimo ni kilomita 17, na kutoka hapa tulipo kwenda kufika Ipamba ni kilomita 10.
Ambao ni mbali sana.
Na ndio.
Tunawapoteza kina mama wajawazito wanafariki kwa sababu ya uzembe wetu kama manispaa. Wananchi wa kata Isakalilo 2021 walivyoona kazi ya kituo cha afya inaanza kujengwa hapa, ilitakiwa baada ya 21 mwishoni au 22 wananchi waanze kutibiwa, mnamalizana nao. Maana najua mmepata fedha za vifaa tiba. Mheshimiwa Rais ashaleta fedha manispaa ya Iringa, sio? Wekeni kipaumbele sasa kwenye vitu ambavyo tutakuwa kuanza, lakini mnafanya ile internal reallocation ya baadhi ya vifaa ambavyo labda hamjapata, ili watumishi ifikapo tarehe 30 Januari 2024 hapa toka tuone wananchi wanaanza kupata huduma za OPD. Miradi yoyote ile ambayo imekuwa chronic haishi ni kero, sio mafanikio, ni kero. Na mkauliza wananchi hapa, hawatawapongeza leo. Waliwapongeza 2021, leo watawalaumu. Watawaambia hii ni kero kwa sababu mmekuja hapa mwaonjesha kituo cha afya, mmeingia mitini. Kwa hiyo tusiruhusu kuwapa watu ajenda ambazo hazina sababu. Na hili ni agizo kwa halmashauri zote kote nchini. Lazima miradi iwe na muda wa kukamilika unaokubalika kwa mujibu wa miongozo ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, na isiwe miradi ambayo inakaa kwa muda mrefu bila kukamilika, kwa sababu inageuka kero, lakini pia inapunguza thamani ya fedha.